Nayo ya kusema tunataka kwenda toe to toe na Yanga, maana yake Coast, Geita, Polisi pamoja na Kagera, yani hao inabidi kusiwe na msalie mtume, hao wote inabidi wacheze vichapo, kwa sababu kadri watapozidi kuangusha alama ndo mtihani unazidi kuwa mkubwa sana kwenda kwa
Na Kagera.
Lakini jana uone kwamba Mbeya City wamewapa watu confidence.
ya ndo asema ya
Na ndio tatizo ujue. Yaani nje ya uwanja wa Taifa pale unapotoa sare huku huku wanasikia. Au huku ukifungwa huku wanasikia. Na ndio maana kulikuwa kuna series ya matokeo mabaya Simba ilikuwa Mbeya, ikaja Manungu, ikaishia Kagera last season. Kwa sababu kila yaani kwa mfano anacheza na Simba sasa hivi Polisi naye anajiandaa kushangaza
Mimi nadhani
ni kucompete Edo ya, yani kama wana compete, kwa mfano Mbeya City waliona kwamba liwe na liwalo, tutacompete, tutafika, tutawagonga, tutafanya, tutakimbia zaidi.
Watanzania.
Kama Simba wana apply the same, maana yake hapo kitachokuja kuamua tena ni quality. Niambie kwa mchezaji mmoja mmoja, nani mwenye quality zaidi yani kati ya Simba na Mbeya? Ni sawasawa Simba na Geita, Simba na Coast, Simba na Kagera. Kama wote wataamua kucompete ile physically 100 kwa 100, nafikiri sasa hapo ukija kwenye quality ndio utapoona hapo Chama anapokuwa anaenda kumzidi mchezaji mwingine wa Coast, mchezaji mwingine wa Kagera, ama Moses ama Okra. Kwa cha kwanza ndio hicho ambacho unaona Yanga, yani mchezaji yuko tayari achukue hata kadi ya njano. Aucho anafanya sliding tackle, anajua hapa anaenda kusalimiwa Diki Job hapa, lazima nifanye navyoweza, hata yellow card fresh tu.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ile level ya kucompete kwanza, inabidi wachezaji wa Simba wachukie kwamba haiwezekani huu mtiririko uendelee.
hatutaki kuzoeleka.
Yes, hatutaki kuzoeleka, we have to compete. Na wakati huo huo wanabidi waangalie Azam. Azam kiukweli it's a unit. Mwangalie huyu Charles Edward size, yani ameingia kwenye ile squad kutoka left back kwenda kwenye defender kwenda kwenye central midfield, jinsi anavyoperform Ayubu Lianga
Manyama kwenda kwenye center back.
Lakini unajua kitu kingine ambacho nimejifunza kutoka kwa Simba.
ni kwa sababu tu yuko Azam Ayubu Lianga, lakini angekuwa sehemu mbili hapo.
Sawa sawa, tarejea hapo kitu ambacho Edo Kumwembe amejifunza kutoka kwa Simba. Muda sio mrefu bado tupo, hii ni Sports Arena.
Wasafi, Wasafi FM. Moyo umechagua sehemu moja tu.
Moyo nyumbani.
Michuano yote ile performance, sasa tunaangalia performance wise kwa kile ambacho amekifanya Simba.
Okay.
Of course walipoteza dhidi ya Azam FC peke yake, lakini wametoka sare michezo mitatu na hiyo iliyobaki yote wameshinda.
No.
Ukitazama Yanga kuanzia mechi za kimataifa, wenyewe wamepoteza mechi moja, alafu wametoka sare mechi tatu. Na kitu ambacho nilikuwa nataka tukakitazame, nitarejea kwa kile ambacho yule msikilizaji amesema, upambanaji unakosekana, kwa sababu ukiwaangalia Yanga katika mechi hizi 10, michezo ambayo wamefanikiwa kufunga zaidi ya goli moja ni mechi mbili peke yake. Walifunga zaidi ya goli moja dhidi ya Singida Big Stars juzi hapa, lakini wameshinda dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Ila hiyo yote iliyobaki, aidha wameshinda kwa goli moja, sare ya bao 1-1, ama wamepoteza kwa bao 1-0. Sijui tumeelewana?
Na kupoteza ndo hajapoteza.
Sapoteza mechi moja tu ile
Si mechi moja
Al Hilal.
na nani Hilal.
hizo za kimataifa. Nimezungumzia michuano yote.
Na unajua pia kuna kitu kingine ambacho watu wanashindwa, sijui kama atakuwa amekinoti. Kuna mentality ambayo iko ndani ya Yanga. Kama wangekuwa wako weak, unajua Yanga hawajawahi katika kipindi cha mwaka mzima kuanzia mwaka jana na hapa katikati, hawajawahi kukumbana na upepo kama ambao walikumbana nao baada ya kutoka sare na Club Africain hapa.
Yeah.
Unajua pale walikumbana na upepo mkubwa sana. Na kama wangekuwa wiki pale ndio ilikuwa sehemu yao ya kuyumba kutokea pale.
Sawa Job, nilikuwa naendelea. Nataka muelewe pointi yangu vizuri.
Ndio.
Kwa upande wa Simba nao katika mechi 10 za mwisho wamefanikiwa kuweka kambani magoli ama magoli zaidi ya moja katika mechi tatu pekee. Kwa hivyo wamewazidi Yanga mechi moja.
Mechi moja.
Walifunga magoli matatu dhidi ya Diagosto nakumbuka, wakafunga magoli matano dhidi ya Mtibwa Sugar na wamefunga magoli 4 dhidi ya Ruvu Shooting.
Yes.
Sijui tumeelewana?
Yeah.
Sahihi.
Sasa tofauti kubwa ambayo ninaiona hapa ni Simba kulishikilia goli moja na likawapa alama tatu.
Yeah.
Sijui tumeelewana? Sio kwamba wako mbali sana na Yanga kwenye mechi hizi, hapana.
Yes.
Kulipambania goli moja likawapa alama tatu kama walivyotangulia dhidi ya Mbeya City. Imekuwa ni tabu.
Mtabu, yes.
Sasa ndo unaingia upambanaji hapa ama uchovu, na uchovu unatoka wapi?
Wote na wote wako kimataifa.
Wote wako kimataifa.
What about Azam?
Sijui umenielewa? Kwa sababu huwezi ukasema pengine Simba inahitaji magoli mengi sana, utamhitaji pengine Moses Phiri ya show up.
Yeah.
Of course naye pia ame slow down.
Nafikiri hata ukiangalia Azam kuna mechi kama 3 au 4 wameshinda kwa goli 1-0
Moja moja.
Yes.
1-1 bila.
Pengine Ahmed, kuna kitu labda ndani ya Simba watu labda wanashindwa kuifahamu.
Unahitaji tofauti ya goli moja tu kupata alama 3.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine morali ndani ya Simba imepotea labda ndani ya Simba.
Ndani.
Kwa sababu mambo yakianzia ndani, mwisho wa siku inakuja kureflect mpaka hata nje, inasogea kwa wachezaji.
Ah, unazo za ndani hizo?
Ni mambo ambayo mitandaoni unayaona yapo.
Ah.
Momo labda atakuja kudere zaidi. Legendari, kwa jinsi ambavyo unaiona Simba, Ahmed ametupatia takwimu hapo. Ni kweli hawako mbali sana kiuhalisia, lakini pamoja na kwamba Young Africans wao wana kikosi kinashiriki michuano ya kimataifa, Simba pia wana kikosi kinashiriki michuano ya kimataifa. Tena Simba wamezidi, wao wako klabu bingwa, wao wako shirikisho, lakini hapa nyumbani ligi ndio kizungumkuti.
Klabu bingwa.
Labda kama unaza ndani zaidi, lakini mimi naona kwa namna nyingine kwamba morali kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia inawezekana hata huko ndani kabisa labda kuna vitu haviko sawa. Legendari.
Morali na quality vyote viko sawa. Kuhusu morali, Yanga naona kama wanamshamsha. Yaani wanapoenda unaonekana Yanga wapo kweli kweli, kuanzia engineer nani nani. Simba naona kama timu ya Ahmed tu anapambana.
Hebu weka Ahmed nani hapo?
Ahmed
Ahmed Ali.
Ali anapambana kweli kweli, kama uko Instagram huko anakwambia TANESCO msikate umeme sijui. Ahmed Ali anastahili tuzo ya msemaji bora mpaka sasa hivi. Anapambana kweli kweli, lakini huwezi ukamsikia Babra anaongea wala mtu mwingine yote anaongea wala kufungua tawi sasa hivi.
Au utawasikia kama
Sasa hivi vitu vyote, yani hata kusikia bwana yeye tunafungua tawi au sijui tuna nini, vyote sasa hivi nani.
Hata swala la uchaguzi pia limekuwa kimya.
au Edo utawasikia wakizungumza kama kuna dili mpya kwa Simba. Kama kuna dili mpya, kuna mtee sijui Simba na press
Mtee ukiingia press conference kubwa.
Alafu sasa hivi hata kama kuna hela anataka kuingia, wanamwambia mdhamini subiri kwanza, upepo hauendi.
ina sign mkataba na kitu utaisikia.
Sababu na kazi yenu kupokea tu.
Wasafi, Wasafi FM.
Versatile. Woo! Mke wangu kipenzi, hebu njoo tujipongeze.
Leo tunajipongeza nini?
Nina burudani moyoni.